Ujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya. Hakika niko na mwenzangu Betty mara baada ya kutupitisha vyema kwenye habari asubuhi hii, na kwa wakati huu tunajiunga naye pamoja kuangazia dondoo za magazeti na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia hapa studio. Betty, habari za asubuhi?
Salama tu jamani.
Mambo ni?
Ah, salama tu.
Ndio, naona kuna taarifa nzuri na hasa kwa wapenda michezo kwamba huenda ligi kuu ya Uingereza ikarejea rasmi mwezi ujao baada ya leo kutangaza kwamba siku ya Jumanne kuta mazoezi ya wachezaji wataanza kuelekea katika viwanja vyao na kuanza kucheza kufanya mazoezi, lakini yatakuwa mazoezi ya wachezaji wachache wachache, kwa maana watano watano.
Taarifa.
Na kamati ambayo ilikuwa itafuatilia mwenendo huu wamesema kwamba watahakikisha wanafuatilia ili kuona wachezaji kweli wanafanya mazoezi kwa ule utaratibu ambao wameweka. Wewe unafuatilia ligi kuu ya Uingereza kweli?
Oh. Hapana kwa kweli.
Si mpenzi eh? Wewe mambo yako ya urembo bwana.
Ehe. Kweli kabisa.
Ukija kwenye urembo ndo hasa na kuhusu.
Kwa kweli kabisa.
Aya, sawa.
Ehe.
Haya, tuna magazeti na gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, hali kadhalika na gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi na magazeti Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, magazeti ya kimichezo Bingwa pamoja na gazeti la burudani. Naanza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Ndugai ashughulika na Mbowe, asema asipobadilika asahau kurudi bungeni Oktoba, amshangaa kujipima ubavu na Rais Magufuli, atangaza bunge kuvunjwa Juni 19. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yatoa masharti watalii kuingia nchini. Sasa kila atakayekuja kupimwa korona, atakayebainika hatoruhusiwa. Wafanyakazi viwanja vya ndege nao kupimwa. Mbunge CHADEMA amwaga machozi bungeni. Ndalichako asema bodi ya mikopo ijiandae vyuo vikifunguliwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mwisho kumeandikwa makocha VPL wafunguka watakavyorudi dimbani, Davido ashangazwa na Chioma, Azam yapata matumaini mapya. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Gazeti hili la Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo ndivyo unavyoonekana, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa ni hotuba ya JPM ni ya matumaini, ni maoni ya viongozi wa dini wasomi. Warundi kuchagua rais mpya kesho. Uchaguzi mkuu wa Burundi uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na jumuiya ya kimataifa utafanyika kesho, huku ukielezwa kuwa ni mwanzo mpya wa demokrasia katika nchi hiyo. Lijua kali ambomoa Mbowe, anika ubadhirifu CHADEMA. Milango yafunguliwa ndege watalii kuingia nchini. Haya, na habari picha hapa ni mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi akiwasilisha mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka wa fedha 2020/20 bungeni jijini Dodoma. Na ukurasa wa mwisho ni vumbi ligi kuu Juni, Bayern yarejea kwa kishindo na Mganda kumbadili chama Simba. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki kwa siku ya leo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Ndugai Mbowe mnyukano mkali, spika akosoa kauli vifo vya korona, atabiri kigogo huyo wa CHADEMA kutorejea bungeni mwaka huu. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Tanzania yafungua anga, watalii watakiwa vyeti korona, masharti manane malori Rwanda na Tanzania. Kesi Shamim na mumewe tuhuma dawa za kulevya Mei 25. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Ukurasa wa mwisho gazeti hili kumeandikwa TAKUKURU yasema watazitapika fedha za JPM AFCON Under 17. Waziri Mwakyembe asema rais wa TFF hawezi kujiweka kando, amtaka kutoa dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. TFF kukwepa ratiba EPL ligi kuu ikirejea, Lewandowski atakiwa kuipiku rekodi ya Mula. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti la Nipashe. Huko ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni Mbowe azidi kujidhalilisha, ni kuhusiana na korona. Wananchi wamshukia kwa maneno mazito mitandaoni kutokana na hoja zake za kukopi na kupesti, ikiwamo kutaka Rais Magufuli atangaze lockdown ili watu wafungiwe majumbani bila kwenda maeneo yao ya kujitafutia riziki. Spika amkalia kooni, amtaka arudishe posho za bunge alizochukua bila kuzitolea jasho. Mbunge Lijualikali afichua mapya huku akitangaza kuachana na Chadema ili kuunga mkono juhudi za CCM katika kuijenga nchi kiuchumi. Dr. Shein akaribia kuruhusu shule vyuo. Mhasibu TANESCO kotini kwa tuhuma za ufisadi bilioni 2. Wakala majengo watambia ubora gharama nafuu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni hesabu za ubingwa Simba Sport Club ziko hivi. Uongozi umejipanga kufanya vema mechi za mwisho za ligi. Neymar hatarudi Barcelona. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru kweli daima, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Majira, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Spika Ndugai Mbowe waendelea kuvutana, amtaka aache kupimana ubavu na mkuu wa nchi, asema ana njia zingine za kushauri. Lijualikali aangua kilio bungeni, aomba CCM impokee. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huduma ya masoko ugani kwa mtandao yazinduliwa, maandalizi ya ufunguzi vyuo yaanza kunoga. Biteko asema sekta ya madini inaongoza kwa ukuaji uchumi nchini. Serikali yaruhusu ndege kutua kupita anga yetu, na miaka 60 jela kwa kumbaka mwanafunzi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mtandao wafanya uchambuzi sheria tano za uchaguzi. Habari hii pia ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa fedha za Magufuli, TAKUKURU waanza kufanyia kazi nyaraka, waahidi kutoa majibu haraka. Milioni 150 kuboresha miundombinu chuo cha michezo. Na Dr. Mshindo Msolla na kilio cha jezi feki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Majira, ukurasa wa mwisho.
Ni kamate gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 19, 2020. Habari kubwa ni bajeti ya serikali yasogezwa mbele sasa kuwasilishwa Juni 11 badala ya Mei 20 sawa na nchi za Afrika Mashariki. Mchumi asema inapaswa kuafikiana na majirani kuhusu fedha na forodha. Lijualikali aaga Chadema akilia Mtulia apona korona. Serikali yaruhusu ndege ya nje yatoa mwongozo kwa wageni. Spika wa Bunge Job Ndugai akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake Dodoma jana. Spika alikuwa akieleza kuhusu ratiba mpya ya mkutano wa bunge la bajeti linaloendelea na pia kujibu baada ya kauli zilizotolewa na kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe. Mkuu wa mkoa wa Tanga afunga mpaka wa Horohoro. TBA yaadhimisha miaka 14, vyuo vikuu vya subiri uamuzi wa serikali. Na ligi kuu ikiendelea, haya pia kufanyika. Serikali yaruhusu ndege za nje, yatoa mwongozo kwa wageni. Ukurasa wa mwisho ni ligi kuu ikiendelea, haya pia kufanyika. Man United wawasili mazoezini. Ni hatua hii ambayo ilitangazwa jana katika kikao cha kamati hiyo, ambapo leo vilabu mbalimbali katika ligi kuu ya Uingereza vikianza, wachezaji wakianza kurejea katika mazoezi na wakifanya mazoezi hayo katika utaratibu wa wachezaji watano watano.
Lengo ni kuhakikisha kwamba wanadhibiti kama pakiwepo, wanadhibiti maambukizi kama yakiwepo. Ligi kuu England inatarajiwa kurejea mwezi wa 6, kwa maana kwamba mwezi ujao. Musonye ajitosa rasmi urais FKF, na habari picha ni kiungo wa Yanga Papi Shishimbi akifanya mazoezi na vijana katika uwanja shule ya msingi Turiani. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la kimichezo Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kikosi kipya Yanga gumzo, Eymael Pagawa atuma salamu. Habari ni katika ukurasa wa ndani na kuna picha hapa za wachezaji Jeffrey Sarpong, Tuisila Kisinda, Kakule Mugeni, Bakari Mwamnyeto, Musa Mohamed na Ali Niyonzima. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba mguu sawa, kikao kizito cha maliza kila kitu, upo usajili kuanza kwa kambi. Yanga msikieni David Luhende, wanaotemwa Yanga Sports Club hawa hapa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rooney amaliza amkabidhi mikoba Pogba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa atatisha, Rooney amaliza amkabidhi mikoba Pogba Man United. Huyo Lewandowski kuyo Salah alikaribia kujiunga Madrid. Habari ni katika ukurasa wa ndani gazeti hili la Bingwa, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho.
Ni kamati ya gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni ligi kuu kurejea, masharti matano mazito, Simba wahesabu dakika kubeba ndoo mfululizo, kocha Yanga ataka show yote ipigwe Taifa, TFF hakuna ruksa mchezaji kuondoka. Mozizi naanza na huyu Kagere, Run amwaga maujanja ujanja ya Pogba, Simba Sport Club watoa ofa ya kichokozi kwa beki Yanga. Na ukurasa wa mwisho ni ngoma ngumu, Lampard ateswa na mastaa wake Chelsea. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la burudani, habari kuu ni Mwamnyeto atibua dili beki wa Nkana Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Rais Magufuli sasa awaweka manahodha mguu sawa. Miquissone Du asema amechoka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dakika 270 chungu kwa Ndemla Simba. Messi, Ronaldo, Neymar wapondwa. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa wote hovyo, Carlos awaponda live Messi, Ronaldo na Neymar, na Wenger apinga soka bila ya mashabiki. Tajiri yake Mourinho anavyoishi baharini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la burudani, ukurasa wa mwisho.
Haya, nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, hali kadhalika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Na mimi pia nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira na magazeti ya kimichezo Bingwa pamoja na gazeti la burudani.
Sawa, asante sana Betty Omara. Hakika umekuwa wasaa mzuri, na hasa kupitia yale magazeti ambayo yametufikia hapa studio.